Tuko kipande cha Sinza, Sinza madukani. Fahamu pia bana, kuna tukio moja kubwa sana ambalo pia linaenda ku happen kipande cha Iringa. Bana, hii ni safari ambayo pia inaanzia hapa maeneo ya Sinza kuelekea maeneo ya Iringa. Tuko na list ya wasanii wengi sana, tuna Lulu Diva, tuna Amber Lulu, lakini pia tuna Whozu.
Baba, niambie. Baba, safari inaanza na moto ni mkubwa. Gari imejaa watoto wananukia, tunao humu ndani. Watoto wananukia. Cheza na Mobetto wewe. Tuko na Hamisa Mobetto, moto ni mzito. Na all in all, maisha yatakuwa ni mepesi sana huko mbele. Sina hata mia, lakini najua nitakula mpaka narudi. Kula kujigaragaza. Tuko na jina yako Billnass, ana hela za Nandy. Ha? Ni kujigaragaza. Billnass ameiba password ya Nandy huko na kadi anayo. Tena kujimimina. Kufungua Vunja Bei hapa Morogoro, au sio? Mambo ya kuuziwa jinzi 80,000 hayapo. Jinzi ni 18,000 ndio bei ya jinzi. Tunauza bei ya Japani, au sio? All in all tuko pamoja, au sio? Mwacheni mtu wale, mmekuwaje?
Hii kwa ni safari nzuri sana kutoka Dar es Salaam mpaka kipande hiki cha Iringa. By the way, pia tupo kwa ajili ya Vunja Bei Iringa na tupo kitaa fulani hivi cha Windini by the way. Ni moja kati ambapo pia duka la Vunja Bei itakuwepo pia, lakini pia fahamu kwamba kesho tarehe 22 tunaenda kuzindua hili duka jipya la Vunja Bei kwa mara ya kwanza, lakini pia kikubwa zaidi ni kuhakikisha kabisa tunakusogezea kile ambacho pia kitakuwa kinaendelea kupitia, lakini pia fahamu kwamba tuko na list ya wasanii wengi sana ambao pia tumeongoza nao. Tuko na Whozu, lakini pia tuko na Tunda, lakini pia same time tuko na Hamisa Mobetto, lakini pia tuko na Lulu Diva, tuna Billnass, Bill Nenga, lakini pia tuna mastaa wengi wengi, can you imagine? Sasa wewe mkazi wa Iringa na shabiki wa Iringa ambaye po unatamani kuwa na muonekano mzuri sana, timu yako nzuri sana kipande hiki cha Iringa, lakini pia twenzetu humu ndani tuone mazingira ya Vunja Bei yakoje. Sasa tumezoea kuona duka fulani hivi la mjini Dar es Salaam, lakini pia Dodoma tumeona amsha zao Dodoma kule. Sasa Iringa je, kimenuka bana? Sio poa mshikaji wangu, unaona eh? Ni noma noma. Tunapozungumzia Vunja Bei tunazungumzia mikato yote, lakini pia kama ni brother meni wa mitaa hii ya Iringa, time yako nzuri. Sasa tuone mzigo ukoje. Naona washikaji zangu wanafungua fungua mzigo hapa na nini, unaona mizigo kama yote yani, tunavunja bei. Baba Levo, mwache mtu avae.
Wacha watu wajimimine bana. Carrymastory ndugu zanguni, naona kama Iringa wamevunja record.
Umeona eh?
I need this in K Town, Kigoma ni noma sana. So that is good. Watu wa Iringa wamezoea kupigwa sana, wanauziwa jinzi bei ya Japani ya Uingereza. This time wanaonyeshwa kama ni mchakato.
Sasa Baba Levo, sikia, wewe umeanzia hapa tu mwanzoni. Tuweze kwanza huko Baba Levo kuona mizigo jinsi ambavyo.
Ngoja kwanza basi nimhudumie mtu.
Ah, unataka kumhudumia mtu?
Eh.
Tumwachie mtu.
Angalia vitu kwanza vilivyopo na kila kitu, umeona masendo kila kitu unatupiwa tu, wa nenda kavae. So mambo tio sijui tumetoa wapi, hamna mambo ya hivyo. Naona watu ifikia mtu utulie.
Safari ilikuwaje mzee wangu?
Safari kwa very good, tumeenjoy, tumekunywa, tumekula bata la kutosha. So that is good, no problem.
Umejigaragaza.
Everything is going good. No problem, no problem. So
Najua mashabiki wengi sana wa Iringa ambao pia wanatamani kumwona Baba Levo kesho tarehe 22 katika duka jipya la Vunja Bei. Na by the way pia unamwambiaje jamaa yetu ambaye pia anatazama sasa hivi?
Ni kwamba kesho waje waangalie maajabu ya Musa. Au sio? Maana yake ni maajabu ya Musa. Unajua ukiona kiatu kinauzwa 10,000, angalia vilivyojazana hapa 10,000, 10,000.
Kiatu 10,000.
Teni, utenite. Si maajabu ya Musa hayo. Maajabu ya Musa. So kwa sababu unajua mtu anaweza asiamini vinavyotokea, lakini watu wanapaswa kujua kwamba kuna usanuaji, yani wanasanuliwa, kwamba mlikuwa mnapigwa sasa mnasanuliwa.
Navunja bei.
Yes, najua kuna baadhi ya wafanyabiashara wataanza kujifanya lakini wanapaswa kujua kwamba wanatakiwa kubadilika kutokana na mazingira. Mmeshawaibia watu sasa muda umefika watu wamesanuliwa. Msanuo, wacha watu wasanuliwe.
Bana Baba Levo anakuambia unasanuliwa bana, tuko maeneo ya Iringa na fahamu pia kesho labda tunavaa kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Sasa wewe unasubiri mshikaji wangu, na tuko na list ya wasanii wengi sana, tuko na list ya wasanii wengi sana. Mizigo bado inafunguliwa kama unavyoshuhudia mshikaji wangu, sio poa, sio poa bwana. Da! Bana, tuko na list ya wasanii kibao. Mastaa wanaanza kuingia ingia waone shop ambavyo jinsi ilivyo price.
Ambayo pia Vunja Bei ametuletea. Tumezoea kuona maduka ya Dodoma, tumezoea kuona maduka Dar es Salaam, maeneo ya Sinza pale madukani, lakini pia maeneo ya Kinondoni pale. Lakini pia je, kwa upande wa Iringa mchongo ukoje? Fahamu pia humu ndani itakuwa na surprise ya kutosha sana. Asante sana kwa mshikaji wetu ambao tumedondoka na wewe Iringa, na kikubwa zaidi ni kuhakikisha kabisa na kusogezea kile ambacho pia Iringa kunani, na tuko pa eneo ya Vunja Bei Store kwa mara ya kwanza hapa Iringa, na leo tunaambiwa jinsi ni shilingi 19,000 tu za Kitanzania, na tuko zetu hapa Vunja Bei kwa mara ya kwanza na tunadondoka kama hivi, au sio eh?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.